TERRY MWEA, the Queen on Crutches. Welcome back to my YouTube channel, and if you're new here, welcome and subscribe. And thank you guys for supporting me by liking, commenting, sharing my videos, subscribing and everything, guys. And I really appreciate for what you have been doing to this channel. And by the way, we are growing, eh? Hey, nikisema we are growing, tunaelekea hapo 1000. Yeah. Siwezi imagine tukifika 1000, nakwambia saizi tumebakisha tu kidogo hivi tufike thao. Woo! So guys, leo nataka kuonyesha, nataka nionyeshe vile yani before hata niendelee, wewe ushawaibiwa ukinunua kitu online? Najua wengi washaibiwa, na ukiibiwa vile huwa mtu anasikia uchungu kwa sababu umetafuta hiyo do, alafu tena mwizi hapo, mjinga wa mtu anakuja anakuibia. Can you imagine vile huwa mtu anafeel vibaya? So leo nilikuwa nimeona ushaichoka na viti zenye hizo ni makochi, yanaongelea kuhusu coach. So zinaitangwa coach, sofa set. Okay, sijui kitambo tulikuwa najua zinaitwa sofa set. Sofa, yes, sofa. So ushawaichoka na sofa juu imezeeka, then unafikiria like sasa hii sofa nitaipeleka wapi? As in unaona maybe hata hakuna mtu mwenye anaweza nunua. Alafu sasa na hii economy vile imekauka, sasa hujui utafanya nini, eh? So mimi nilivyochoka na sofa nikasema sasa mimi sijui nitaifanyia nini hii sofa, but nikapata msee mwenye anaweza hii refurbish, inaitangwa hivyo. So nikaingia pale TikTok nikasema hebu wacha ni search search nione kama kuna watu wenye wanaweza ni refurbish hizi viti. Niki scroll tu nikapatana na page hapo, but unaona bado niko na ile experience ya niliibiwa. Hey! So hakuna vile naweza amini kama hawa watu ni wa ukweli. Nikiangalia, ai, najiuliza, ai jamani, naogopa kuibiwa. So what happened? Hey, wacha niwaambie sasa. Nikachukua nini? Nikachukua namba. Nikaangalia hiyo page yao, nikaona wanatengeza viti poa nini nini nini. Nikachukua namba, nikampigia, nikapata a lady, nikampigia, nikamuuliza, "Hi, okay, mimi naitwa hivi na hivi na hivi na ningetaka hivi na hivi." So akaniambia nimtumie picha ya zile viti zangu za kitambo, hizo sofa, then aziangalie, alafu then atanipatia hiyo quotation. So that what I did. Nikachukua, nikamtumia ka video, then akaniambia quotation yangu ndio hii, then nikamuuliza design, akaniambia wacha nikuangalie viti zenye zinafanana, then you can choose design moja katika hizo zenye zinafanana hizo zako. So hivyo ndivyo tulifanya, and the lady akanitumia, but hey, mimi sasa ni yule msee naogopa kutuma do. So yeah, wacha nitawaelezea baadaye, then nitawaekea namba ya wenye walinitengenezea hizi viti hapo, pages zao zote za Instagram, Facebook and zote, yani social media zote za platform zao nitawaekea hapo, ndio in case unahitaji kutengenezewa kiti yako usitupe. Alafu hii economy ni ngumu, my friends, kwa sababu saa hizi kununua kiti pia inakuwa ni expensive, na saa hiyo hauna do, unasema sasa nitatoa wapi do ya kubuy kiti mpya saa hizi? But unaweza renovate hizo zako, ni kurenovate, I don't know, unaweza refurbish, refurb, hey, my friends. So nitawekea hizo namba hapo chini, na then unaweza contact the lady au wenyewe, waambie tu umeambiwa na Terry, wewe utafanywa deal poa na utafurahia kazi yao. So wacha tuingie kwa video tuanze kuonyesha vile viti zilikuwa before and after. Hata ukaambia mtu mwenye alikuwa hapa jana akuje ingia alafu azione, atasema wa kumbe uko na do hivi na hii economy. Hey, hey.
Watu wangu, kama nilivyowaambia, so the guys came early in the morning Na nilikuwa nishaamka na nikasimama kwa balcony cause fundi already previously alikuwa amekuja, akakuja akapima viti na aka make sure amechukua hizo measurements vizuri, then akaenda nazo, akaniambia nimtumie deposit ya kwenda kununua vitambaa, then ashone, ndio wakikuja the following day wakuja wako prepared. So pickup ikafika, wakaleta materials, ndizo hizo kama mnavyoona, wamezileta zote, so tuko ready kuanza kazi. Then the pickup ikarudi, then mafundi ndio hao. Pickup inaenda, mafundi wanakuja. Kwa hivyo sasa kazi. Sasa hapa roho yangu ilikuwa imedunda cause unaona nilikuwa nimetuma deposit, lakini niliwaambia niko na watu wenye unaweza wa trust cause hata mimi sikuwa na wa trust, but ni watu wenye unaweza kuwa trust na pesa yako na kazi yao ni safi, mimi nawaambia trust me. So mafundi wakaingia ndani already, wameshaingia hapo ni home. Mtaniwia radhi kwa ajili ya lighting, haiko vizuri kwa sababu pia dirisha iko na lightings zingine za jua, already kushakuwa na jua, kwa hivyo video si eti ni quality, but quality ni chairs ndizo ziko sawa my friends. So mafundi walivyoingia wakaanza kuchangamka, hakuna kuchelewa, wakaingia wakaanza tayari kutoanisha tayari already, hawachezi hawa na kazi, ni kufika na kazi kuanza. Mambo na uzembe hakuna, wao wana focus na kile kenye kimewaleta kwa nyumba yako kuja kukutengenezea. Na trust me you, wanakuja kutengenezea kwa nyumba yako. By the way, sikulipa ati anything ati apart from deposit yenye walikuja, fundi akakuja na nikampatia ya kwenda kutengeneza hizo vitambaa ndio akuje nazo. Hata hizo za macushion sikulipia kwanza, niliwaambia cause nishalipa hiyo ya kushonwa vitambaa, nyinyi cushion kujeni nazo, then mkimaliza kazi nitalipa hiyo balance yenye itabaki. Na wakasema it's okay Terry, sisi hatuna shida, utatrust na najua tutakufanyia kazi safi. So kama mnavyoona, wacha tuone vile mafundi wanachangamka wakifanya kazi. Unaona? Hawa hawachezi. Mimi nawaambia kama mnataka kutengenezewa viti zenu, inajua saa zingine unakuanga umesota, hujui utafanya nini, utatoa wapi do ya kunini, yani ya kubuy kiti mpya. Na unajua siku hizi viti zinaendanga na fashion. Ukikaa kaa unaona hii fashion hii imetoka, unaona fashion nyingine imeingia na unataka kwenda na fashion yenye iko in town. So hata hivyo hivyo zile zile viti zako unaweza zitengeneza zikaenda kwa ile fashion, cause nilikuwa naona naweza taka kiti inakaa hivi, haya nataka hivi, alafu sijui nini. So mimi nikasema wacha ni try this guys, my friends, hata msiwe na wasiwasi, I got you, I got you babies. Yeah? So wacha tuone vile mafundi watatengeneza tengeneza wakiendelea, mtaona vile wanatengeneza. Nilichukua hii video kila to portion portion, yani kila kitu kuanzia wakianza hadi wakamaliza. So mtaona hakuna anything mbaya yenye inafanywa kiti yako, bali ni kutengenezewa kiti yako ikuwe sawa. So wacha tuwapatie time watengeneze viti, then we'll come back.
Not a single day goes by you ain't running through my mind. I know it's over, but I can't
Wadau, so kazi bado inaendelea kama nilivyowaambia. Si unaona sasa fundi ameshaanza kuweka kitambaa, ndio huyo anapigilia tumisumari, ndio sasa naanza kuona sasa kiti. Sikuwa naamini, but sasa naanza kuona sasa tumeanza. So I chose the blue color kwa sababu sikuangi, sipendangi blue by the way. Hata I don't know ni nini ilinifanya nikachagua blue. Sikuangi mtu wa blue. Mi napendanga green. Green is my color. But guess what? This round nilisema wacha nifanye vitu different ndio hata watu wakiniuliza, "Ai Terry, tangu lini ukafanya blue color?" Ai, nimechange by the way. Siku hizi mimi ni wa blue. Like my daughter anasemanga blue is for boys. Lakini sasa itabidi tu tuzoee. Sasa unaona vile mafundi sasa wana nini? Wanaeka hiyo, ebu ona, ebu cheki kiti. Hata yani hiyo ndio imeanza na hivyo. Na unaona sasa kuna ka face kameanza kuchange, eh? Watu wangu, hapa nakwambia ni mali safi. Alafu unajuanga mafundi wanakuwekeanga vitu na huko ndani ya viti, matambara matambara. Sasa hiyo umelipishwa very expensive, alafu umewekewa matambara matambara. Lakini saa hizi juu niko hapa, unaona vile hawa watu wanafanya kazi safi. Hakuna matambara zenye zinaekwa huku ndani, ati sijui manguo zenye zimekatakatwa ndizo zinaekwa. No, hatufanyangi hivyo watu wangu. Sasa wacha tuendelee, wacha niwaache tena mafundi waendelee na kazi, then tutarudi baadaye.
Not a single day goes by you ain't running through my mind. I know it's over, but I can't deny I'm still missing you. And I'm torn 'cause I'm hella frustrated. I know we had something special, baby, but now the fact is you're gone for good, and I don't know what to do. I try to stay occupied, I try to put it all aside, I try.
Wadau, si niliwaambia, ebu oneni. Ai, kakiti kanakuja watu wangu. Ai, sasa hapa nishaanza kuona sasa mambo haijachemka. Mambo iko sawa. Si mnaona? Yani at least kiti kimeanza kuleta utamu utamu, yani wa kuona kiti kimeanza kukua kiti. Yani ule uzee umeondoka, bali ujana ndio huu umeingia. Ujana ni moshi. Ukishapita ndio hivyo umepita, haurudi tena. Lakini kwa viti sasa ujana ndio huu. Yaani mnaona sasa, hadi nilikuwa tuna smile nikichukua ka video. Yaani mafundi wanafanya kazi yao. Mimi nimewaacha tu. Na mimi kazi ni kuwapatia tu macho kuona tu. Nikichukua ka video ndio nikuje pia nyinyi niwasaidie. Msiseme, "Ah, Terry hajataka hata kutusaidia, sijui nini." Mimi nataka tuking'ara tung'are wote. Yaani mimi ni yule plug. Nimeshawapatia maplug. Hawa ndio plug, yani wenye wale wenye wanatakikana. Unaona vile wanafanya kazi kwa utaratibu, yani kwa umakini, na wanajua ni kazi gani wanayofanya. Hawabahatishi hawa. Sasa viti tunaendelea kutengeneza. Wacha viti viendelee kutengenezwa, halafu tutakuja baadaye na uhondo. Watu wangu, so before, yani watu wakiendelea, mafundi wangu wakiendelea kutengeneza viti, nikaonelea, ai, mimi ni yule sikuangi mchoyo by the way. Ebu ni try. Huwa napikia watu vyakula vitamu tamu. Ai, si mnajua vile hii channel inakuanga pia na mapishi mapishi ya pilau. So nikasema wacha niwapeleke moja kwa moja hadi Mombasani. Sasa niwapikie pilau, angalau wakule pilau waseme, "We, kuna customer tulimtengezeanga viti zake, si alitupikia pilau tamu." Sasa wacha nisichoche sana. Wacha tuendelee kupika hii pilau. Kama unavyoona, nilinunua kanyama kangu. Sio kanyama bali nyama. Yani pilau ilikuwa na minyama hii minofu minofu. Si mnaona? Msiseme ni mifupa jamani. Pilau ikaiva, hebu cheki. Wewe. Yani nameza mate nikiwa nawafanyia hii video. Hey!
Nani anapikanga pilau kama hii kama sio Terry's Kitchen? Kujeni hapa watu wangu, nitaonyesha siri. Hebu angalia, pilau ni mchele, pilau ni vitunguu, pilau ni mwenyewe, mpishi mwenyewe kama anavyojulikana Terry's Kitchen. Ai, watu wangu, siwezi kalisha mafundi wangu njaa. Kwa nini lakini msikuwe wachoyo? Na mimi naitwa Mama Ntilie, nkawasavia. Hebu ona, hebu ona nyama zimejaa huku, nina serve tu watu wakule pilau. Ai, alafu tena mafundi wameshiba na kazi ikaendelea sasa. Ebu cheki, ona kiti mahali kimefika sasa. 'Cause mafundi ulishawapatia chakula vizuri wakashiba, na wanajua kazi yao sio ya kubahatisha, eh? Wamesema Terry, nakwambia chakula ni tamu, hiyo pilau ni tamu, hata hiyo pilipili ni tamu. Nakwambia nilikuwa nimewatengezea pilipili tamu. Yaani walisifu wakasema mpaka wanataka niwapatie hiyo recipe. Nikawaambia nioneni kando, nitawaonyesha. But hey, wacha tuendelee tu focus na kiti yenye imetuleta hapa. So mafundi, unaona watu wangu, si mimi nafurahi. Yaani nilikuwa napendanga hizi viti nikiziona hizi viti ziko hivi, hii design. Lakini sasa leo hii design imeniletea tu kwa nyumba. Iko hapa imejileta yenyewe. Hebu ona fundi anatengeneza, anasawazisha, eh? Hebu cheki, cheki hiyo kiti. Hata we mwenyewe ukiona hivyo, si ushaanza kupata idea. Lakini nakwambia watu wangu, hao watu si ni wale watu wa, yani wale wafundi wenye ni, yani sijui nitawasifiaje. Yani nakwambia wanatengeza kazi safi. So watu wangu, wacha niwaache mafundi wafanye kazi yao. And finally viti zikaisha, but msione uto tumiguu twa hapo kwa viti, lazima niwaambie uto tumiguu twa viti zilikuwa zenye nilikuwa nimeletewa, zilikuwa ziko juu juu sana. So mtu akikaa hapa una hang hang tumiguu, mimi ni mfupi alafu tumiguu tumekaa nini. So tuka decide nitaletewa zingine baadaye. Then taro. Watu wangu, mnaonaje hiyo viti? Ebu angalieni. Ebu niambieni tu ile ukweli kabisa. Ebu ona vile nawapelekesha pole pole. Munaona vile hizi viti zimetokezea? Aki poleni kwa sababu ya lighting. Lighting haikuwa poa, but at least niliweza kuonyesha vizuri vile viti zilitokea. Aki thank you guys kwa kunitengenezea hizi viti. Yaani nyumba yangu saizi inakaa poa, viti zinakaa vizuri. Yaani hata sijui, nasikia tu like I can even cry. Ai, yaani I'm so proud. Hebu ona, hata ukiingia unasema, "Eh, hii kiti iko sawa." Ile nyingine nilikuwa nakalia pillow juu juu, walai. Juu sasa ninabonyea huko ndani, nachukua tu pillow naekelea juu, napanda juu. Lakini saa hizi nakwambia nikikaa hata mgongo yenyewe haiumi. Ati baadaye nitaanza kusema, "Ah, nataka massage, sijui nini." No. Hii kiti nakwambia iko sawa, pillow ni zile poa. Haumii mgongo, yani haibonyei bonyei, ati hata ukiingia ukijaribu kuamka huwezi, unang'ang'ana mpaka uje uinuliwe wapi. Watu wangu. Halafu wacha niwaambie, bado still hawa these guys bado still walinitengenezea huko juu. Nakumbuka nilikuwa nimeweka curtain box. Not kuweka, mimi sio mimi nimeweka, but mwenye landlady alikuwa ametuwekea hizo ma curtain box. So curtain zangu hazikuwa zinakaa vizuri, but saa hizi hebu ona. Yaani hadi unaona dirisha imekuwa kubwa. Ai! Hey! Bado wanaekanga curtains. Kwa hivyo unaweza pia wa contact. Details zao nitaziweka hapo chini, alafu in case unahitaji kuwa contact, utawapigia simu, utawafollow Instagram, Facebook, everywhere. TikTok wako. Unaona, hebu ona hii hata mlango. Utawa contact then uambie nimekurefer huko, utapata a good deal. So watu wangu, thank you and thank you. I'm very happy. Thank you. Hii kazi ni safi. Hebu ona, hebu ona. Curtain. Mimi na mambo na curtain box, kwa heri. Hebu ona sasa. Ai, ai, ai. Yaani hiyo kitu ni mali safi. Eish, cheki, cheki, cheki. I'm so happy. To be honest, I'm so happy. We? Yaani kanyumba kanakaa poa. Tumejaribu. Sio mchezo hapa.
By the way guys, mkiwahitaji nitawekea hapo kwa inaitwaje sasa? Nimesahau, nitawekea hapo kwa comment section hapo, nitawapinia hiyo nini. So mtaona hizo details zao. Thank you guys for watching and continue supporting me, subscribe, share pia watu wengine waone. Thank you.